Kwa wewe utakumbukwa
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Utakumbukwa wewe, utakumbukwa
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Hiyo injili unahubiri.
Mtazamaji, tena na kukaribisha ndani ya Mwamogusii TV. Hii ndio channel peke yake ya Kikisii ambayo imetamba kote Afrika. Ninaye ndugu yangu hapa ambaye ni brother mtangazaji, mtu ambaye ametanasati yaani amekita mizizi East Africa, anajiita
Yeah, tunasema Kenya, Uganda na Tanzania, tunasema East Africa.
East Africa yote.
Ya, kwa majina naitwa Mosinto Biogo Pius. Moja kwa moja iwapo unatazama Mwamogusii TV na kuletea news ama ukipenda habari moja kwa moja kwa lugha ya Ekegusii. Na unajua sisi kazi yetu ni kutamba na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Papa hapa ningependa angalau kuweza kufahamisha mpenzi mtazamaji kwamba tuko papa hapa katika eneo wadi ama eneo bunge la Bomachoge Borabu, wadi ya Bokimonge, ambapo tunaenda kuzungumzia na vile vile kumulikia kisa ambacho kuna msichana mmoja kwa jina
anaitwa Damaris. Damaris ambaye alienda nchi ya Saudia na ikawa kwamba kwa bahati mbaya ameweza kukumbana na kifo. Sasa hivi ni matayarisho ya mazishi yake na ni kipindi ambacho tumeweza kimulikia wiki kadhaa ambazo zimepita, na kwa sababu ya kufuatilia kwamba mazishi ni wiki hii, tumeona kwamba tuje hapa ili leo tena tupate kuba uonda na kuambia kwamba ni nini ambacho kinaendelea na mazishi yatakuwa lini na mtoto ambaye alikuwa amezaliwa kule katika nchi ya Saudia yuko wapi.
Ya, mpenzi mtazamaji, kumbuka, unajua wanafunzi wetu ama watoto wetu kutoka hapa nchini Kenya, hapa Kisii sana sana ukimulikia ni kufahamisha kwamba wengi tunajituma kule nje angalau kuhakikisha kwamba tumesaidia jamaa na marafiki hapa nyumbani. Lakini tunapokuwa katika zile birika birika za kujitafutia, basi tunakumbana na mikasa mbalimbali ambayo hii ikiwemo ni unakumbana na mauti vile vile, kuna changamoto nyingi nyingi ambazo unapata kichapo kidogo, unajua.
Wengi wanapitia mengi sana katika nchi ya Saudia. Sasa hivi nina kesi karibu 100 na ukijaribu kusikiza kila kesi ni kesi ambacho kina uzito. Na sijui inakuwaje kwa sababu wakuta kwamba wengi ambao wanaenda katika nchi ya Saudia ni wale ambao wana changamoto katika familia na wanasema kwamba acha tuende kule kutafutia familia
angalau waweze yani kuruzuku familia zile ambazo zimezama katika tunasema ni katika dimbwi la umaskini.
Umaskini.
Basi mpenzi mtazamaji, utakuwa unaungana nasi moja kwa moja tutakapokuwa tumeanza safari hii moja kwa moja hadi kule chumbani kwao, na baadaye tutakuwa tunakufahamisha yale ambayo yanajiri kila wakati.
Ya, karibu sana mpenzi mtazamaji na namkaribisha ndugu huyu katika harakati za kunaza vipindi kama hivi, kwa sababu huende kawa tukaingia kwenye programu zingine nyingi nyingi ambazo zipo katika ratiba yetu ya kufungua TV yetu rasmi. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu 2021 Mwamogusii TV itakuwa kwenye channel yako, itakuwa kwenye Go TV, itakuwa all over you wanna watch in your real TV, free to air.
Free to air, DSTV.
Yeah. Sasa
You can mention our view. Basi mpenzi mtazamaji, tunasema kwamba utakuwa unaungana nasi moja kwa moja angalau kukupa mwelekeo, tunaenda wapi, tunafanya nini. Na hasa unajua kazi ya sisi kama watangazaji ni kukuelimisha, kukuburudisha na kukufahamisha.
Yeah, sasa ungana naye huyu ndugu. Kando na hizi vipindi kuna program ambayo huwa anafanya, Ni mtangazaji wa habari na pia ni mtangazaji wa mpira sana sana.
Anaifanya. Masuala ya kispoti tuko ndani.
Inakuwa siku gani?
Tuanzie, inakuwaga siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 10 mpaka saa 1 tunapatana pale kwenye tunasema screens zetu, Mwamogusii screens, ama kwa TV yetu ya Mwamogusii tunatupata pale moja kwa moja. Tunazungumzia masuala ya michezo mashinani. Tunazungumzia National Super League yani NSL ambapo timu ya Shabana wanacheza. Tunazungumzia Kenya Premier League ambapo Gor Mahia, Sofapaka na timu nyinginezo wako. Tunaenda kule FA Cup, tunazungumzia, tunaenda kule English Premier League yani EPL anakocheza Manchester United. Unajua mimi mwenyewe mimi mwana Manchester, wewe timu yako ni gani kule Uingereza?
Bana, mambo na timu sasa hapo unajua tutaanza tena kuwa na tutaanza kuwa na mipaka. Nikisema ile ambayo upendi, wala tukakosana.
Hapana, yani kuna you have your right, you have your right to support your team. Sasa wewe nimekupea Arsenal. Huyu nimempea Arsenal.
Mimi ni Arsenal damu.
Na yule ambaye anatumulika kule nyuma ya kamera.
Tunamuita Fred na unajua kazi yake yeye anafanya kule kwa Chelsea.
Behind the scenes, eh?
Anakuwa kuhakikisha kwamba amenasa sauti na picha hizi.
Ni kukujuza kwamba tupo hata kama wengine hawatuoni kwenye Prophecy Audiovisual ambayo wengi walikuwa wanatuona live. Bado tuko kwenye Mwamogusii TV. Kuna channel nyingine Mwamogusii TV, ukisearch kwa YouTube utaipata. Na hapo ndipo utapata programs, utapata mpira. Na baadaye ambia watangazaji ama watazamaji wetu kwamba tuko na mpira ambao tumepanga wa Mwamogusii, how do we call it?
Okay, we have Mwamogusii. Actually, we are preparing Mwamogusii tournament. Ambayo hivi karibuni tutakuwa tunakujuza itakuwa inachezwa lini, itakuwa inachezewa wapi, na wale ambao watakuwa wahusika ni akina nani. Unajua pia mimi ni mchezaji wa mpira, unajua mimi ni mcheza wing 11 12.
Mimi nambari 7 bana. Hapo hapo tu.
Yeah, kuhakikisha kwamba tumekuza talanta hapa Kisii. Unajua tuko na watoto wengi ambao wana talanta.
Wanacheza kuna vibaji vingi
wengi sana. Only that hatujavitambua. So tutakuwa tumeanza show hii ya kufika kule mashinani kwa kuangalia ni aje wale watoto wadogo ambao wamemaliza kidato cha 4, maybe kuna wale wako primary, yani za msingi. Na vile vile tunasema kwamba kuna wale ambao wanasoma na bado wana vipaji. Zote hizi tutakuwa tunaangazia moja kwa moja. Yote haya usikose, unatupata ndani ya Mwamogusii TV moja kwa moja all the way from Kisii Town, Enkoro
Enkoro Na kama uko pale wewe ni mpenzi, yani mwandani kabisa, mtu wa mpira ambao wapenda mpira sana, tutaweza kuweka namba yetu kwamba kama wataka kufadhili, useme nyumbani kwenu wataka kufadhili timu ya nyumbani, ama wataka kutafuta talent kule nyumbani, tutaungana nawe kwenye programs zetu mpya ambazo tunazipanga kwa njia ya mpigo. Kwa sasa tunataka tuende moja kwa moja hadi kwa kina Damaris, tukupashe, tukwambie kwamba mazishi yatakuwa lini. Na pia tahadhari sana kwa wale ambao wanataka kwenda Saudia ama nchi zingine, kabla uende, nitakuletea jamaa ambaye anaitwa Mwana wa Mary. Kuna program ambayo tumepanga nzuri sana ya kuratibisha kwamba kabla uende nchi ya Saudia na uanze kupiga simu nyumbani huku kuna matatizo. Kuna program ambayo tunaleta nzuri ambayo inajulikana na government. Ikiwa you want to go there, uingie chini ya programu hii, hautapata shida.
Itakuwa ni programu ambayo itakuwa inamulika mpenzi mtazamaji kuhakikisha kwamba unapokuwa unaenda itakuwa umejiconnect safi sana na pale pahali unaenda. So kazi yetu tunaomba mudhuie radhi kwa maana tunaanza kumulikia habari za tanzia kutoka papa hapa. Tunaanza kwa kumulikia habari ya tanzia kutoka papa hapa Bokimonge Ward, Bomachoge Borabu, ambapo tumekuambia mpenzi mtazamaji kwamba ni safari ambayo tumeianza, tunamulika hadi safari ya mwisho ya kumzika mwenda zake ulivyomtaja jina yake ni
Damaris. Kwa sababu ya wingi wa kesi ambazo zinakuja hapa kwenye ofisi yetu ya Mwamogusii TV, tumeamua kwamba kushirikiana na shirika fulani ambalo litakuwa likishughulikia mambo na safari za Saudia, na wale ambao wako huko kama wataingia chini ya hiyo umbrella, ndo tupate at least kupunguza mambo na cases ambazo tuna receive every day.
Pengine mpenzi mtazamaji, umuhimu wa kuingia katika programu hii ni kwamba mtu anapokuwa ana travel ama anasafiri kutoka hapa Kenya ama Kisii kuelekea zile nchi za nje, unakuwa unakuja kwa hiyo ofisi, hapa ndipo unajua vile yule maybe yule aliyesafiri kuenda kule Saudia ile kazi yale anayopitia, ile kazi anayofanya. So unakuwa na kila kitu, unakuwa na ujumbe mwafaka kuhusu huyu mtu mmoja ama mwenzako ambaye ametoka hapa Kenya kuelekea nchi za nje.
Tutakuwa pia na mawakili na tutakuwa tukishirikiana na serikali yetu ya Kenya, kwa sababu kufika sasa hivi hakuna mbunge hata mmoja ama MCA ama women rep ambaye anashughulikia wanetu wale ambao wanaenda katika nchi ya Saudia. Tutakuwa na wakili wetu, tutakuwa na ofisi yetu. Ikiwa kwamba utaingia katika umbrella hii ambayo yaenda kuanzishwa, tutakuwa tukishughulikia matakwa yako moja kwa moja. Lakini kuna sheria na masharti za kufuata. Usiende Saudia kwenda ukachukua mume wa mwenyewe, usiende kule Saudia ukachukua picha za mahali Mwarabu anakaa ukaanza kuposti. Usivae nguo za yule mwanamke. Kuna baadhi ya sheria ni mingi sana, ukizifuata you wanna be on a safer side.
Pengine Deno, kuna wale ambao, kuna mtazamaji ambaye ametutazama na anataka hili jina maybe kulitambua kwa sahihi, anataka kujua jina la hili program. Pengine unaweza litaja tu kwa, yani kwa kidogo tu, alafu tumulikie kidogo.
Kwa sasa ni mwaka wa 2021 na tuko na ratiba mpya ambayo tushaipanga sasa, na tumeona kwamba kando na kushughulikia mambo ya hapa vijijini, tumeenda international. Na tuko na program moja ambayo inasema kwamba msaidie mwenzio akiwa hai.
Yeah, angali anakuona tu.
Anaona. Tusiwe kwamba tunamtafutia sanda nzuri, nguo nzuri, kumvalisha, na ilihali wakati ambapo alikuwa na matatizo hatukumsaidia.
jeneza,
Kwa sasa tuko na hiyo program ya msaidie mwenzio akiwa anaona, angali anaona. Sasa ndio programu hii ambayo inaenda international. Tunataka tuhusike pamoja na wewe, tuungane mkono ili tupate kuratibisha mambo yawe vizuri, tupate kupunguza cases ya miili ambayo inatoka Saudia. Badala tupokee miili, wacha tuzuie miili kuja hapa.
Unajua umenikumbusha mwaka jana niliweza kupokea habari nyingi sana kutoka kule Saudia. Watu wanalia, wamefungiwa, wamechapwa, watu hawakuli. Sasa nilishindwa, sasa mimi kama Mosinto ningependa vipi? Yaani ningeweza aje kusaidia hawa watu?
Okay,
iliniwia vigumu. Ni mwali.
For now sasa, kwa baada ya kupiga kichwa sana nyungu, yaani tumeamua kwamba kufanya njia ambayo ni moja na ambayo itaka hata kama hatutakuwepo kesho, itakuwa pale kusaidia, yeyote ambaye atakayeenda nje ya nchi, si Saudia peke yake, lakini program tutaiweka worldwide kwamba yeyote ambaye atakayeenda nje, badala familia, wajua familia inafuatilia kesi, haipati.
itakuwa inaendelea
Haya, tunaenda kwa embassy, hatupati usaidizi.
Kweli,
sasa hivi hata kama yule ambaye ako embassy na afanyi kazi yake jinsi ambavyo inatakikana, tuko na nafasi ya kumweza kumuuliza kwamba unafanya nini embassy na usaidie watu wetu. Kwa sasa tuko na program ambayo ni nzuri. Twamwomba Mwenyezi Mungu kwamba tusaidie kwa sababu ni tunataka kujali maslahi
ya wenzetu ambao kuna wale ambao wanalia sana. Nilipata ni watu ni wengi, si wa Kisii peke yake, wa Afrika, wa Kenya ni wengi sana.
si wa Kisii Shansi toka Mombasa, kuna wengine
akina Kanini, kuna akina Kanini walitoka hapa hivi Nyandarua, wananipigia simu wananiambia woi yaki,
tuomba msaada. Sasa hivi tuomba upate kuungana nasi, lakini sasa kibaya ni kila kwamba kila jambo tukilianzisha unakuta kwamba siasa nyingi zimeingia ndani.
Muhimu.
Kwa sababu sijui mwingine anaona kwamba hawa wakienda kufanya hivi hivi na hiki kitatokea. Tuachane na siasa, tuungane tuwe kitu kimoja ili tupate kusaidia nchi yetu. Ubinafsi tuweke kando.
Lakini siku zote tunasema mti unaorusha mawe una matunda.
Zoea kupiwa mawe. Haya, asante. Kwa sasa nataka tuungane nawe moja kwa moja kwenye safari ya kwenda kwa kina Damaris, na acha nikupe kipande cha wimbo tukiwa kwenye safari tukienda huko, at least tupate kuburudika kidogo, na hiyo ndio safari ya kwenda kufika kwa Damaris, tupate kujuza kwamba ni yepi ambayo atakayojiri hii wiki na vipi postmortem ambayo ilifanywa Nairobi. Kwa sasa kuna postmortem ilifanywa pale Saudia na kuna nyingine ambayo wafanya Nairobi. Tupate majibu ni yepi na tupate pia kukuambia kwamba ni nini ambacho kitakachoendelea. Mtoto wa Damaris yupo, ikiwa kwamba tutampata kwa leo tutamuulika umuone, ikiwa kwamba tutampata tuonane siku ya mazishi. Lakini zaidi ya yote kuna wasichana kwenye group ya WhatsApp ambao walijitolea na wakasema kwamba tunataka kutoa surprise kwa sababu ya mtoto yule. Sitaitaja leo, nitaitaja siku ya mazishi.
Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Program zetu za kila wakati hapa na pale. Unajua hii ni Mwamogusii TV, tutakapokuwa tukiyamulikia hapa na pale. Zidi kutufuata na uhakikishe kwamba you subscribe, you like and you still watch. Don't just like.
Cha maana Sana, cha maana sana, cha msingi, subscribe kwenye channel yetu.
Kweli.
Maana kuna mengi ambayo tutakayofanya na kwako yatakuwa ya manufaa sana. Ikiwa kwamba uko na matatizo wataka usaidiwe, sio sisi tunatatua matatizo, lakini tunasaidia kuyapunguza. Tunasaidiana pamoja na wewe. So ikiwa kwamba wataka chochote ambacho wataka tukusaidie, kama sisi Mwamogusii tunafanya video coverage ya mazishi, tunafanya harusi, tunafanya catering, offer mambo na sound, au sio?
Ukitaka ya Pengine ikiwa unataka live coverage, live event inaenda online, ikiwa una harusi unataka ifanywe live, tuko pale na tunahakikisha kwamba tunakufanyia kadri tu ya uwezo wetu.
Kumbuka Mwamogusii TV tunasema kwamba nero enkoro Haya, pamoja.
y'Omogusii. unajua Mwili bila roho hatuna. Mwamogusii inasema ni roho.
The heartbeat of Mwamogusii. Haya, pamoja. Asante kwa kutupa muda wako kuzungumza nawe, kuangalia kipindi chetu hiki cha Msaidie Mwenzio Akiwa Hai. Tuomba tusaidiane. Mimi peke yangu Dennis siwezi. Huyu peke yake ambaye ni Viogo hawezi. Wacha tushirikiane, tusaidiane, tupate kusaidia Kisii yetu ipate kwenda mbele, au sio?
Waswahili wanasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa.
Yeah, sure.
Tushirikiane kwa pamoja. Meanwhile, umekuwa na mimi Mosinto Biogo Pius all the way from Mwamogusii TV News Desk.
Bro Dennis Onyamo, the heartbeat of Omogusii. Au sio?
Ndio hivyo.
Kazi pamoja.
Mwamogusii TV, y'Omogusii.
eye nere enkoro
Evangelist Gilbert Juma. Mpendwa, usicheze na neema. Neema ulionayo siku ya leo itumie vizuri kabisa, ili kesho usije ukaanza kujuta na Kusema kama ningelijua, maana huo ni wimbo wa kujuta.
Usicheze na neema uliyo nayo siku ya leo. Usicheze na neema.
Neema.
Usicheze na neema uliyo nayo siku ya leo. Usicheze na neema. Waisraeli walikumbuka neema utumwani.
wakiwa Walizikumbuka
nyimbo walizoziimba wakiwa Sayuni. Waisraeli walikumbuka neema wakiwa utumwani.
Walizikumbuka nyimbo walizoziimba
wakiwa Sayuni.
Wewe mwalimu, tumia neema uliyopewa na Mungu vyema. Mchungaji, tumia neema uliyopewa na Mungu vyema. Muimbaji, wacha kiburi, tumia neema uliyopewa vizuri na Mungu. Tumika vizuri, siku zinakuja.
Usicheze na neema.
Omwanchwa omorigereria o Mwamogusii TV, ande onsi kero kende ase otorigereretie korwa, neba nkorwa iga iga Gusii, neba ense ya Kenya, Africa, naboigo goika chinse ao ao ime y'ense engima. Nigo bono nkonyara koba ngokwarigania naboigo komanya ng'a iga ase twaikire buna twanyara koba togoteba ng'a nchera twarenge gocha sobo Damaris oyio onyara koba ogosirera ase chinsemo chiria chia Saudi Arabia. Noo tore iga iga buna okorigereria magega ane iga iga, eye na enyomba, aiga noo banyare koba bagokora kero kende ase ensemo yane ya okoboko okobee maate aria, ndoche nabanyare koba bakorosia enyomba eria ase agocha kobekwa. Abanyakenyoro, abairi na abamwabo, na abasani ndoche noo bare iga iga ase omochie oyo bakonya korera oyomwabo onyarete koba ogosirera ase ensemo eria. Nigo tokogenderera koba tokomanyia ng'a ndi emeroberi yaye eranyare koba ekoba, na kero kende ekero togochi konyara koba tokomorekera nabo okomanya ng'a ng'aki efamiri enyarete koba ekogenderera, kero kende omwana naro orenge ororo, tochi komanya ase are bono iga na kero kende ng'aki efamiri egochi kogenderera koba bono magega ya ogosira kwaye Damaris. Tiga nyare koba ngoreta oyominto Bro Dennis Onyamo anyare koba ogotoira ase ensemo ende, ase enchera eria ya bene tonyare koba tokomorekera abere atato, tonyare koba tokomanya ng'a ng'aki esabari eye ekogenderera. Karibu bro.
Asante sana. Mosinto. Tunamuita Mosinto Obiyogo. For those ones maybe who may not understand our local language, Ekegusii, maybe Swahili, we have just come to Damaris' home, the lady who died in Saudi. Damaris, she left here in Kenya to work at Saudi to help the family. But quite unfortunate, she died there, and it has been up and down to make sure that her body will be back in Kenya. Now we thank God that I think last week or the last 2 weeks, the body came to Kenya, and now we are here for preparations for the burial. If you look at the other side, it's the grave of Damaris, and here is the house which well-wishers helped us to make sure that it is finished. Now, wacha nirudi kwa lugha yetu ya Swahili ili nisiwe kwamba nachukua muda kuyaelezea baadhi ya mambo. Nataka niwashukuru sana wenzetu wale ambao mlitusaidia. Tulikuta kwamba hii nyumba ishaanza, na msichana Damaris alipotoka hapa alikuwa na lengo kwamba apate kubadilisha picha ya familia yao, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana. Nyumba ikawa kwamba imebaki kule ambako ilikuwa imebakia, na nikaja hapa nikapata kuwasihi wale wenzetu ambao huwa mnaangalia na kusupport program zetu, mkaweza kutusaidia, na sasa nyumba ilikamilika. Nataka niwaambie kwamba asante sana ndugu zetu, dada zetu, na baadhi ya wengine ni wazazi wetu ambao hawako karibu na sisi, wengine wapo hapa Kenya na wengine wapo katika nchi za nje. Nasema kwamba asante sana kwa kurudisha mkono katika society, kuhakikisha kwamba kila kitu at least ambacho tunaweka kwenye channel yetu mnakisupport. When you support these programs, you support Mwamogusii TV and you support the community. Whatever we do in the society, it is not our own. We are just doing these things on behalf of you, on behalf of the community. So we really appreciate your support that you do give every time when we come on air and ask for help. Sasa kuna baadhi ya wazee ambao tulikuwa nao hapa na naenda kuzungumza nao baadaye, na baada ya kuzungumza, Ni kwamba nimewajuza kwamba tutaweza kujua kwamba mwili wa Damaris utaweza kufika siku gani hapa nyumbani, ndo mazishi yapate kuendelea. Kwa sasa it is confirmed that ataletwa kesho na siku ya Thursday tutaweza kufanya mazishi hapa. Kuna baadhi ya wale ambao mwasema kwamba tutataka pia kuangalia ama kuwa pamoja nanyi katika hiyo shughuli ama ratiba ya mazishi, bado tutaweka kwenye channel yetu moja ya Mwamogusii TV. Usingoje pale kwenye Prophesy Official, lakini Mwamogusii TV wanna be there live streaming for you to see. Kama ulisupport, hatutaki kukuacha nyuma, tunataka pia tukujumuishe ama tutaka pia upate kuwa pamoja nasi hiyo siku ya kesho. Kuna mambo mawili matatu huenda nikakusihi tupate kusaidiana, na kuna baadhi ya wale ambao wanauliza kwamba mtoto wa Damaris yuko wapi. Mtoto wa Damaris alikuwa ametangulishwa hapa Kenya, I think 1 week earlier, 2 weeks earlier, akaja na baadaye mwili ukaja nyumbani. Kuna baadhi ya mambo ama kuna expectations ambazo familia ilikuwa inangoja kama na mambo na kesi, wajua kesi ambapo watu wanapoenda kuongea kuna expectations kwamba tukishinda kesi labda kuna baadhi ya vitu ambavyo tutapewa ama kuna pesa. Hiyo yote tunataka tupate kuyamulika, tuone kwamba kuna chochote ambacho kitakacholipa kutoka pale. Je, mtoto wa Damaris ambaye alipaki mtoto mdogo wa kweli ataweza kusurvive kwa mikono ya nani? Ni mambo ambayo tunaenda kumulikia, lakini zaidi ya yote tutayajua siku ya mazishi. So for now nataka niongee na wazee wale ambao wako hapa, kwa sababu wanasemanga kwamba panapo na wazee hapaharibiki neno. Sasa ukiona pale kwamba kaburi ishajimbwa, nyumba ilikamilika vizuri kupitia kwa mkono wenu nyinyi watazamaji wetu, tunataka kushukuru na kazi yote hii imefanyika as a team. Kuna mzee mmoja ambaye tulidedicate na tukasema kwamba utatusimamia hapa hii kazi ipate kufanyika vizuri. Nashukuru kwamba kazi imefanyika vizuri na kazi yote sasa hivi inaonekana. Na sijui kama wazazi wapo, lakini nasikia kwamba wazazi walienda Nairobi wapate kuja na mwili. Wale ambao watakaopatikana ndio ambao tutakaongea nao. Upande mwingine ama nyuma ya kamera pale kuna watu wengi sana ambao wana huzuni na wote wamekuja kwa sababu ya kuwa na huzuni kwamba huyu mtoto kweli alienda akiwa sawa na sasa hivi amekuja akiwa maiti. So kwa sasa naomba nipate kuongea na mzee, nipate kujua kwamba ratiba ya mazishi ikoje na ni nini ambacho wamepanga. Mtazamaji, huyu ndo mzee, nadhani kwamba ni uncle to Damaris na ndo tumeshirikiana naye pamoja na ndugu mwingine ambaye yupo Nairobi. Kuna watu wengi ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha kwamba ambayo tumekuwa tukishughulikia yamefika kule ambako yalikuwa yafike. Tuenda kujua mawili matatu jinsi ambavyo ratiba ipo. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Kwanza nataka nishukuru sana kwa kazi ambayo imefanyika hapa, kazi nzuri. Nyumba mlieleza kwamba ilikuwa imefika katikati hapo na ilikuwa imekwama. Tukasihi watazamaji wetu wapate kutusaidia ili tuhakikishe kwamba nyumba imeisha. Yule msichana akiletwa nyumbani iwe kwamba kila kitu kiko sawa. Nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Ukiangalia upande mwingine naona kwamba kuna kaburi pale ambalo mmelichimba na kila kitu iko tayari. Asante sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya. Sasa vipi, ratiba ikoje?
Kwanza nashukuru sana Mwamogusii Group kwa usaidizi ile mmetupatia.
Yeah.
Hii nyumba ilikuwa ya matope. Lakini ukiangalia saa hii ni nyumba imetengenezwa ya kisasa.
Yeah.
Na hiyo ni usaidizi kutoka kwa Mwamogusii.
Yes.
Tumeshukuru. Na wazazi wa hii marehemu hawako hapa saa hii.
Okay.
Walienda Nairobi kwenda kulaki mwili yake wakati alikuwa anatoka Uarabuni.
Okay.
Sasa wako huko. Na ni kama tumechoka, watu wote wamechoka kungojea.
Okay.
Na itakuwa furaha sana. Ni kilio, lakini sisi tutafurahi kwa sababu tumeona mwili yake.
Yeah.
Wakati atafika, kila mtu atafurahi. Mtoto wetu tumemwona.
Yes.
Sio uvumi ati mtoto alikufa na hatutaona mwili.
Yeah.
Tutamuona, tuzike yeye kiheshima, alafu wazazi wake wote watosheke.
Okay.
Alafu mtoto ile alipata ameshakaa hapa Kenya wiki 2.
Wiki 2 sasa.
Amekuja hapa.
Yes.
Kama wiki 2 iliyopita. Hayuko hapa saa hii.
Okay.
Kwa sababu wazazi wake walienda, walimpatia relative mwingine.
Yeah. Yes.
Ndiye analisha yeye, atamleta leo jioni au kesho.
Okay. Na kuna ratiba yoyote ambayo mmeweka labda mtoto jinsi ambavyo ataweza kuchungwa, kwa sababu wazazi naona niliona kwamba wazazi wake wako chini, eh?
Wako chini yenyewe.
Na pia mamake pia yupo ashaondoka, na kuna mtoto mwingine pia. Sasa kuna ratiba yoyote ambayo imewekwa kwamba kuna pesa ambayo imetengwa, labda kuna pesa labda ilitoka kule Saudia ambayo inaweza ikamlinda mtoto?
Saudia vile tumeambiwa na wale wanaoshughulika na hii maneno, Saudia haijasaidia kitu chochote.
Yes. Haijatoa chochote kile.
Hakuna kitu ametoa.
Oh yeah.
Labda hawa walitoa nauli, yani ticket ya kuleta mwili mpaka Nairobi. From there sisi ndio tumechukua hiyo jukumu mpaka hapa.
So imekuwa gharama yenu.
Gharama ni yetu.
Okay.
Habari ya mtoto
Hakuna ratiba yoyote ile ambayo
hakuna ile tumetengeneza au serikali imetuambia tutafanya hivi na vile.
Okay.
Sisi ndio tunaingiza mkono kwa mfuko, tunanunua maziwa, mtoto akule, tuone kama atakuwa.
Okay. Asante. Na kuna wenzetu ambao walitusaidia hapa kwa sababu Mwamogusii sisi kazi yetu ni kuyaweka mambo peupe, na kuna wale ambao watu wema ambao wanasaidia. Wengine ni ndugu zetu ambao wametoka hapa nyumbani, wengine wapo hapa nyumbani na wengine wako katika nchi za nje, tuseme ndugu zetu, dada zetu na wazazi wetu. Neno moja ambalo uende ukawaambia, kwa sababu uende tusipate nafasi, kwa sababu kuna mambo na corona, kuna mambo na sheria za COVID-19. Maybe uende tusipate nafasi. Neno moja kama wewe ambaye umeshughulika na pesa ya kujenga nyumba hii, neno moja ambalo unaweza ukawaambia.
Asante sana. Mimi kwanza nasema ni asante kwa wale watu wametuma usaidizi wao.
Yes.
Mimi mwenyewe hii ndio nilikuwa napokea hiyo pesa. Nilikuwa napitia kwa simu yangu.
Yes.
Alafu naileta hapa, tunanunua simiti, tunanunua mchanga, tunanunua kila kitu ile umeona imebadilisha hii nyumba. Sasa ile yangu nawaambia ni asante sana na tena asante sana.
Yes.
Mungu awabariki. Wakisikia mtoto kwa sababu hana usaidizi yoyote, wanaweza kutusaidia tena mtoto akue.
Okay. So asante sana. Ni request ya mwisho kwamba mume kweli mtusaidia kuna ambako tumefikisha programu hii, na kuna mtoto yule, ikiwa kwamba uko pale na watoto ni malaika wa Mungu, eh? Sasa ukiwa pale kwamba wataka kusimama na mtoto pia kuna namba ambayo itawekwa hapo chini ya screen ili upate kusimama na mtoto. Ukitoa maziwa 1 2 3 4 5, najua kwamba itakuwa ya manufaa sana hadi mtoto akue, au sio?
Hiyo uwanja mahali tumetenga watu wamuone, alafu baadaye ikifika saa 8 saa 9.
Okay. So tuseme kwamba ratiba itakuwa kama mazishi yenyewe, yani Hakuna kuharakishwa kule kwamba aje na kuzikwa.
Ni mazishi kawaida. Ni mazishi, watu lazima wakae.
Aha. Waongee, mhubiri ahubiri.
waongee, Mhubiri ahubiri.
Aha.
Watu wale wako na nyimbo waimbe.
Okay.
Alafu ndiye aletwe azikwe.
Asante sana. Basi I just wanted to confirm whether we can air this thing live tomorrow. As you have added, there is a long program that it wanna be a normal burial. So wale ambao mko pale, kesho tukutane ndani ya Mwamogusii TV ambapo tutaweka everything live. Kwa wale ambao mmejaribu kuchangia, asante sana. Mwenyezi Mungu apate kubariki. Hiyo kesho tutajaribu tu tupate kupatia hiyo stream ya kesho ili nawe usikie kwamba haujaachwa nje. Kuna baadhi ya mambo ambayo tutaongea pale, na kuna grupu moja ya WhatsApp ya wale wasichana ambao ni marafiki wa Damaris. Najua kwamba walikuwa wamepanga zawadi yao, niseme kwamba sitaitamka la sasa hivi, labda hiyo kesho tutaweza kuiweka pale peupe. So jiunge nasi katika Mwamogusii TV. Nilikwambia kwamba tuna channel kama tatu, tuna Pro Dennis Onyamo na tuko na Prophecy Audiovisual TV, pia tuko na Mwamogusii TV. Sasa tutakuwa kwenye channel moja ile ya Mwamogusii TV, hapo ndipo utapata kila kitu. Papa, naona kama unataka kuongea kitu moja ndio tumalize.
Kwa ratiba ya kesho tuko na challenges fulani kifedha. Mji vile umeiona na ulikuwa umeiona hapo mbeleni.
Nilikuwa nimeangalia kwa sababu nyumba ambayo ulikuwa nakaa pale chini mbaya sana. Nikipata time nitamulika toka juu ili watu waone.
Hao wote unaona hapa ni marafiki.
Yes.
Wamekuja kushuhudia hapa. Kuna watoto hapa hawana chakula ya kukula.
Okay.
Kuna watoto hapa mavazi ya kwenda shule naye ni hapa. Kwa sababu miezi 3 mama ndiye alikuwa anaenda kibarua.
Yes.
Akipata ile anapata, ananunua Chakula gorogoro moja, ananunua mboga, anakula, anangojea kesho.
chakula. Yeah.
Sasa hiyo ndio challenges. Hatuna chakula. Na pengine kawaida yetu tukienda kulaki mtu akitoka kama Nairobi, lazima tupate transport tuende mahali kama Keroka hivi.
Tukimlaki hata wale walikuwa huko wataona raha. Tumekuja kuwalaki, tulete mpaka hapa nyumbani. Na wale wageni watalala hapa, singine chakula hakuna.
So kuna gharama kubwa sana tuseme ya kivyake.
Yeah, sana.
Haya. Basi mtazamaji, kwamba kuna gharama sana hapa wakati mazishi, wale ambao labda wapendwa wenu wamewaacha, mnajua tu gharama ya mazishi. Sasa najaribu kuzungumzia kwamba kuna gharama kubwa sana hapa, ikiwa kwamba uko pale na you're in a position to support this program, you can send whatever you have support program. Mimi upande wangu labda nitawasaidia na mambo ya video, hiyo nitawafanyia free, na pia nitawapatia sound system ya kufanyia program pale chini hiyo kesho. Ndio msaada wangu naweza toa kwa sasa. Na wale ambao wako pale wakiweza kutuma chochote kile ambacho kitaweza kusaidia pia tutashukuru.
Asante sana.
Yeah. Basi mpenzi mtazamaji, tupatane ndani ya Mwamogusii TV, hiyo channel ambayo tutatumia ku stream, na make sure you subscribe, you share these clips to your friends. Kama unajua kwamba kuna marafiki wa Damaris pale na labda hawajapata program yoyote ile, try to share to the groups zote ambazo uko nazo. Naenda kumrudishia kipaza sauti hichi Mr. Biyogo ambaye alituanzishia apate kutumalizia, lakini tuwasema kwamba asante kwa muda wako mzuri ambao umetupa toka mwanzo hadi mwisho.
Asante.
Mtazamaji wa Mwamogusii TV, tulivyoagiza ni kwamba tulikuwa tufanye safari moja kwa moja hadi papa hapa kwa kina Damaris ambaye ni muadhiriwa kule nchi za nje, nchi ambayo inayojulikana kama Saudi Arabia, ambaye alipoteza maisha yake pale. Shughuli za mazishi yake zingali zinaendelea, zimeshika moto kutoka katika kijiji hichi cha Kiango, ambapo ni wadi ya Bokimonge, eneo bunge la Bomachoge Borabu, ninakotoka mimi. Basi ningependa kupeleka upande mwingine ambapo papa hapa ndo nyumba ambayo imejengwa, ambapo ninakufahamisha kwamba ukiangalia upande wangu wa kushoto kuna kaburi ambalo limejimbwa kuhakikisha kwamba pale ndipo atakapowekwa. Ningependa moja kwa moja nikupeleke kwa upande mwingine ambapo Bro Dennis angependa kutuelezea zaidi na vile vile kutangamana na jamaa na marafiki na wale wote waliohusika kuhakikisha kwamba mipango yote hii inafika penye hipo. Sasa hivi naenda kukupeleka moja kwa moja tuweze kumulika kijiji hichi, kukupeleka ile nyumba walokuwa wanaishi ya kwanza, turudi kwa hii nyumba ambayo unaiona nyuma yangu ambayo imejengwa, na vile vile tuweze kuangazia na kumulikia kijiji kizima cha hapa Kiango. Nikiripotia Mwamogusii TV kutoka eneo bunge la Bomachoge Borabu, kijiji cha Kiango, wadi ya Bokimonge, jina langu ni Mosinto Biyogo Pius.
Hosana, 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 haleluya, Hosana. Rituko riria Tata agocha, morore korwa mbare, hey, omoyo one notere Hosana. Oyo nere Tata one, oyo nere Tata otongete, hey, baya na babe, nintere Hosana. Hosana, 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 nintere Hosana. Hosana, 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 nintere Hosana. Naikire gati ya mare, nindigererie maega, nkore gekuro ki'omogoko ng'ebe amabe onsi y'ense. Nchera obotaka bwatochanda, marwaire amakweri, ningererie amariga, biakere okwaeri. Moyo notere Hosana, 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 milele Hosana. Hosana, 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 nintere Hosana. Hosana, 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 nintere Hosana. Goika igoro, igoro. Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Tumwabo obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, chi, chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Bara ngokora eba bominto, ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kende buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo. Obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono Television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire power, nobira.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.